Viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wameendeleza mashambulizi yao dhidi ya manifesto ya Kenya Kwanza iliyozinduliwa hivi majuzi, wakitilia shaka uwezekano wa mrengo huo wa kutimiliza walioahidi Wakenya kwenye manifesto hiyo. Viongozi hao wakisema kuwa naibu wa rais amekuwa serikalini kwa miaka 9 bila kuwatendea maendeleo Wakenya, wakisema kuwa naibu wa rais ni kizuizi kikubwa kwa ukuaji wa ugatuzi, kwani yeye ndiye aliyepinga kuongezwa kwa hela zinazopewa serikali za kaunti.
Amesahau ya kwamba kuna devolution. Sasa maanake hiyo ni ya kwamba kuna devolution itaisha William Ruto akikuwa president ya Kenya. Amewesema waziwazi ya kwamba kazi yote itafanyika huko Nairobi, hakuna mambo ya devolved funds. Kumbe ndio maana yeye alikuwa anapinga mambo ya kuongeza pesa kutoka 15% mpaka 35% ambaye baba alikuwa anasema anatafanya.
Wakazi wa eneo hilo wakiombwa kuwapigia kura viongozi walio chini ya muungano wa Azimio la Umoja, haswa walio chini ya chama cha ODM, wakishikilia kuwa eneo hilo ni ngome ya chama hicho.
Tulikaa tukasema tupeleke baba Azimio, ashikane na kina Uhuru, kina Gideon, kina Kalonzo na wengineo, sivyo? Na kina Charity na wale, sivyo? Lakini sisi tunasema chama chetu, chama cha ODM lazima kikae ngangari, my friend. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Ndio mimi nataka niwaambie hapa bila uoga, bila kufunga macho. Hii ni ngome ya Raila Odinga na hii ni ngome ya chama cha ODM. Kama
Aidha, viongozi hao waliwataka Wakenya kujitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi wa Agosti 9 na kumpigia kura Raila Odinga, kwani ndiye kiongozi atakayewaletea Wakenya maendeleo.
Uhakikishe nyinyi wakazi wa Nyanza kwamba nyinyi nyote umetoka tumpigie baba kura. Tuko pamoja mwezi ya tarehe sisi zote tutoke tuhakikishe kwamba baba amepata 100 kwa 100.
Safari hii tunataka tushinde kura hii ya uchaguzi kwa 70%, sio 50 plus 1. Tunataka tushinde na 70. Vile tunaweza pata 70%, na wale wanaweza kata hiyo kesi ni watu ya Nyanza. Mkijitokeza kwa wengi na mpige kura 99 ama 100%, tutafika hiyo 70%. Mko tayari?
Raila Odinga aliongoza kikosi chake eneo hilo, aliwarai wakaazi kumuunga mkono katika safari yake ya kuingia Ikulu tarehe 9 mwezi Agosti. Benson Choyo, Undugu TV.